Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana, huyu ni msanii ambao unamuona katika picha hiyo, ni picha ya zamani kidogo, ni msanii kutokea nchini Kenya, namzungumzia msanii Otile Brown ambaye unamuona hapo kwenye skrini yako. Hizo ni picha za zamani kidogo kabla hajatoka kimuziki, na unaambiwa kuwa mwamba huyu kabla kutoka kimuziki alikuwa anafanya shughuli fulani hivi ambayo alikuwa anaifanya pale maeneo ya Nairobi. Lakini bwana, nikupe historia yake fupi kidogo. Kwa majina anaitwa Jacobo Odunga, amezaliwa Machi 21 mwaka 1994, na tukipiga mahesabu haraka haraka hapo nahisi ana miaka 28 mpaka sasa hivi, lakini amezaliwa maeneo ya Kisumu Kenya. Sasa nchini Kenya ndio ameweza kuzaliwa huyu mwamba, na ameweza kufanya mambo yake yote, elimu yake ya msingi na ya sekondari maeneo ya huko Kisumu nchini Kenya na vitu vingine kama hivi hapo. Bana, unaambiwa kuwa katika maisha bwana kuna changamoto nyingi unaweza kuzipitia mpaka ufanikiwe kimaisha. Inakuwa ni safari ndefu sana ambayo mtu akikusimulia inawezekana mtu akasema ni uongo, sio kweli, lakini ni kweli. Watu wanapitia mambo, wanapitia hali tofauti tofauti za kwenda kutafuta maisha na vitu vingine kama hivyo. Bana, unaambiwa kuwa Otile Brown, msanii kutoka Kenya huyu, aliweza kuwa ni mtu ambaye anauza viatu maeneo ya Nairobi. Alikuwa anauza viatu sana huyu, na ukitazama picha zake kama hizi hapo before, utaweza kumuona kuwa sura ilikuwa sio mng'ao kama sasa hivi. This time around sasa hivi anawaka, sio poa. Bwana, kabla kutoka kimuziki, msanii Otile Brown alikuwa ni mtu ambaye anauza viatu maeneo ya Nairobi, na aliweza kuuza viatu kwa takriban miaka kadhaa hivi aliweza kuuza, na huku akiwa anapambana kuweza kutoboa kimuziki, na Mungu si Asmani aliweza kutoboa kimuziki na ameweza kuwa ni msanii mkubwa nchini Kenya, pamoja na East Africa nzima inamtazama kuwa ni msanii mkubwa, mpaka na Afrika nzima inamtazama kuwa Otile Brown ni msanii mkubwa mpaka sasa hivi. Na unaambiwa kuwa msanii huyu Otile Brown mpaka sasa hivi ndio msanii ambaye anatazamwa sana nchini Kenya, kutokana kuweza kupata wafuasi, nazungumzia subscribers katika akaunti yake ya YouTube zaidi ya milioni 1. Na hapa tukimention kuwa kwa Bongo Bongo tuna watu wengi ambao wameweza kufikisha subscribers zaidi ya milioni 1, wapo wengi sana, lakini kwa Kenya ni huyu huyu mmoja mpaka sasa hivi ndo ameweza kufikisha subscribers zaidi ya milioni 1 katika akaunti yake ya YouTube. Lakini bwana, unaambiwa kuwa Otile Brown mpaka sasa hivi kutokana na maisha bwana aliyopitia magumu, mpaka sasa hivi bwana ameweza kujiongeza na kuweza kufungua lebo yake ambayo ameweza kutafuta vipaji mtaani na kuweza kuwasaidia, ni kurudisha fadhila kwa watu ambao waliweza kumsupport before kabla ya kuweza kutoboa, na sasa hivi ameweza kutengeneza lebo yake ambayo inafanya vizuri na ina wasanii ambao wanafanya vizuri ndani ya Kenya mpaka East Africa kwa ujumla wanafanya vizuri kabisa, na ameweza kuwasaini wasanii wengi katika record label yake na kuweza kuwasaidia vijana ambao wanatoka katika maisha magumu, ambao maisha ambayo aliweza kuyapitia na kuweza kuwasaidia baadhi na vitu vingine kama hivyo. Bana, huyo ndo Otile Brown ambaye ameweza kufanya kazi na wasanii wengi hapa nchini Tanzania. Nazungumzia ameweza kufanya kazi na mtu mzima Alikiba, King Kiba, ameweza kufanya kazi na mtu mzima Harmonize, ameweza kufanya kazi na Juma Jux na wasanii wengi wengi hapa nchini Tanzania. Huyu ndio Otile Brown, hii ndio historia yake kubwa ambayo na mikasa ambayo ameweza kuzipitia yote. Kwa ufupi kabisa ni mtu ambaye alikuwa anauza viatu, lakini this time around ni mtu ambaye sasa hivi anamiliki magari, anamiliki gari kali, nyumba kali, na mambo mazuri, anavaa, anapendeza kama hivyo. Ukitazama vitu ambavyo anavimiliki ni vya bei kubwa sana sana kupita maelezo bwana. Huyu ndo Otile Brown, anaitwa Jacobo Odunga. Bwana, amezaliwa mwaka 1994, ana miaka 28. Nakumbusha bwana, subscribe na turn on notification, drop comment yako katika section comment. Unataka upate historia ya kifupi, ya ufupi kabisa kutoka kwa msanii yupi bwana ambaye unamtaka bwana, niandikie katika section comment hapo. Lakini nakumbusha bwana, subscribe na turn on notification, na unaweza kushare hii habari kwa watu wengine waweze kumfahamu huyu Otile Brown na habari zinginezo ambazo tutaweza kuzi-upload katika mtandao, katika akaunti yetu hii ya Chidy Media. Subscribe na turn on notification. Keep watching.